Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, leo ni Dominika ya 26 ya mwaka A wa Kanisa. Katika Dominika hii ya leo tunaweza kujifunza kwamba Mwenyezi Mungu anafurahishwa na watu ambao wanaweza kutenda kabla ya kuahidi kuliko watu ambao wanaahidi alafu hawawezi kutenda. Kabla hatujaendelea na tafakari yetu, tunaweza tukatafakari kile kitabu cha Hosea sura ya 11 aya ya kwanza, alafu baadaye tukatafakari kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya ya 22. Aya ya maandiko matakatifu yanatusaidia kujua kwamba Mwenyezi Mungu katika Injili ya leo anatuonesha kwamba ana watoto wawili, mtoto wa kwanza na mtoto wa pili. Na mtoto wa kwanza ni taifa la Israeli, na mtoto wa pili alifahamika kama wapagani, ndio alikuwa anafahamika mtoto wa pili. Na wale ambao ni Waisraeli, yani mtoto wa kwanza, walimuona kama yule mtoto wa pili hafai, na walimuita hata majina mabaya, wakamuita mbwa, na wakajipa hadhi kubwa hawa watoto wa kwanza ambao ni taifa teule la Mwenyezi Mungu, yani Israeli. Na wakawaona watoto wa pili, yani wapagani, ni kama vile hawafai, ni watu ambao walioneshwa kama wasiostaarabika, mbwa. Sasa leo Mwenyezi Mungu anapendezwa zaidi na wale ambao wanabezwa, ambao ni watoto wa pili, ambao hawamkiri Mwenyezi Mungu kwa maneno tu, ila wanamkiri Mwenyezi Mungu kwa kutumia matendo. Mtoto wa kwanza ni taifa la Israeli, na ndio maana katika hiyo Hosea sura ya 11 ya kwanza, Mungu mwenyewe anasema kupitia Hosea kwamba Israeli alipokuwa mtoto mdogo nilikuwa nikimpenda na nilimuita mwanangu atoke Misri. Kwa hiyo Israeli ni mtoto wa kwanza wa Mwenyezi Mungu, na alipendwa alipokuwa mtoto mdogo, na alitakiwa aweze kuonesha mfano mzuri kama mtoto wa kwanza wa Mwenyezi Mungu. Na tukisoma kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 4 aya 22 na kuendelea, anasema kwamba nawe umwambie Farao, Israeli ni mwanangu mimi, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Ni Mwenyezi Mungu anaongea na Musa, anamwambia kwamba umwambie Farao kwamba Israeli ni mwanangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Tunaweza tukajifunza kwamba katika maisha sisi wenyewe tunaweza tukaanza kuwahukumu pengine hata Wayahudi, Waisraeli, taifa teule la Mwenyezi Mungu, tukawahukumu kwa mambo mengi, tukajisahau kwamba hata sisi hasa Wakristo tumepokea neno la Mwenyezi Mungu na zawadi yake, tukafanyika watoto wake kwa njia ya ubatizo, na tukaanza kuwahukumu watu ambao hawajabatizwa, tukaanza kuwahukumu watu ambao wako mtaani ambao hawamfahamu Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao hawajabatizwa wako mtaani hawamfahamu Mwenyezi Mungu, lakini wanatenda matendo mazuri sana na wana dhamiri ambayo ni safi sana kuliko sisi tuliobatizwa. Hao ndio watoto wa pili kwetu sisi, sio wapagani tu ambao walikuwa wanahesabika ni mataifa mengine, ni wale ambao hawajabatizwa katika zama zetu, ambao kwa kweli unakuta wanajitolea sana kuwasaidia watu katika jamii. Na leo tujifunze kutokutoa kitu kinachoitwa fake promise. Kama Mwenyezi Mungu aliweza kukasirishwa na ile ndio ya kila siku ya wana wa Israeli, lakini katika matendo wanaabudu miungu wengine. Wanasema ndio kwa Mungu wa Israeli, lakini katika kutenda wanasema ndio kwa miungu ambayo sio ya Kiisraeli. Na sasa sisi pia kuna watu ambao tunawapenda sana, lakini tunawaahidia ahadi ambazo haziwapendezi hata kidogo. Inaumiza sana. Tujifunze kutimiza ahadi. Kama hauwezi kutimiza ahadi kwa mpenzi wako, kwa mke wako, kwa mtoto wako na kwa familia ambayo unaipenda, hata kwa jamaa ambao mnawapenda, bora usiahidi. Kaa kimya, muombe Mwenyezi Mungu. Siku atakapoweza kukujalia akakupa uwezo, fanya matendo, tenda. Hakikisha kwamba unafanya kitu Ambacho huwezi kuongea sana. Kwa hiyo matendo leo ya kwetu yaongee kuliko maneno yetu, na ndivyo tutakavyoweza kumpendeza Mwenyezi Mungu na tutaweza kuwapendeza watu ambao tunaishi nao. Asanteni sana, napenda kuwatakia Dominika njema.